Asante. Kwa jina naitwa Anosisye Edwin Kapushi, ni mwalimu mkuu wa shule ya Bethlehem Star iliyopo hapa Usa River, Meru, mkoa wa Arusha. Leo tumekuwa na mahafali nzuri mahali hapa shuleni, mahafali ya darasa la awali. Ilikuwa tunawapongeza watoto wa darasa la awali wanaotegemea kujiunga darasa la kwanza mwakani. Hali kadhalika tulikuwa na mahafali ya darasa la saba ambao watahitimu watafanya mitihani yao tarehe 12 mwezi wa 9. Kwa darasa la awali mahafali hii ni mahafali ya 8, lakini kwa darasa la saba ni mahafali yao ya 5, yaani kwa maana kuwa hii ni darasa la saba la 5 toka shule imeanzishwa. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa sababu tumeweza kufanya hii mahafali na darasa la awali tumeweza kuwapa vyeti wanafunzi 29. Vile vile darasa la saba tumewapa vyeti wanafunzi 29. Sisi Bethlehem Star tunaamini kwenye kufanya kazi kwa bidii, kiuweledi na kiuadilifu. Uadilifu kwetu ndiyo nguzo kubwa sana. Hawa watoto ambao tunawaaga hususan darasa la saba, tunawaasa kwenye swala la uadilifu. Uadilifu utakapokosekana, tunapata kizazi ambacho sio bora. Kwa mfano, sisi Bethlehem Star tumewekeza nguvu kubwa sana kwenye kumtafuta Mungu na wanafunzi kumtegemea Mungu. Kwa mfano tumekuwa tukifanya mitihani mingi ya kata, wilaya na mkoa. Kwa mfano mitihani ya kata namba 1 huwa ni ya kwetu, tunashika nafasi ya kwanza. Kiwilaya huwa tunaingia kwenye 10 bora. Hawa watoto wanaofanya mitihani wanafanya hiyo mitihani kwa kujitegemea wenyewe. Tunawaasa walimu wafanye kazi kwa bidii ili watoto wapate matokeo yao. Na hapa Bethlehem Star tuna slogan yetu inaitwa Zero Corruption. Hakuna udanganyifu, iwe kwenye kupata ajira, iwe kwenye mtihani, iwe kwenye kudahili mwanafunzi. Kwa hiyo watumishi wanapata ajira zao kwa haki, kwa interview au usaili wa kiushindani. Wanafunzi wanapata nafasi kwa interview ya ushindani, na wanafunzi wanajifunza kwa ushindani ili baadaye hata wakienda huko sekondari wakaweze kuwa wanafunzi bora. Kwa hiyo ninawasa wanafunzi, tumewafundisha uadilifu, wasije wakadanganywa na mtu yeyote huko watakakoenda, wakaingia kwenye mikono ya udanganyifu au mikono ya kwamba wakasaidiane kwenye chumba cha mtihani, baadaye wakaleta madhara kwa taifa la Tanzania, ambayo mwisho wa siku wanaweza pia kujiletea madhara wenyewe, yakawaathiri wenyewe, wakaishia kukaa jela. Pia wanaweza wakaleta madhara kwa shule, shule ikafutiwa usajili. Kwa hiyo tunaomba sana wakasimamie hilo, na mimi mwalimu mkuu kwa niaba ya shule ninawahakikishia wazazi wote kwamba wawalete wanafunzi wao Bethlehem Star. Tuna wanafunzi ambao wapo mahiri kwenye maeneo, lakini tuna walimu ambao ni mahiri sana. Nikitaka kuelezea sifa za walimu tulionao hapa sitazimaliza, lakini walimu tulionao hapa ni mahiri sana na wazazi wanatuamini sana kwenye eneo hilo. Kwa hiyo tunawakaribisha sana Bethlehem Star. Asanteni sana kwa kunisikiliza.